Ndugu yetu sisi amesharogwa.
Kwa nini? Ah, ngoja kwanza. Hem, ngoja. Nyinyi mmejuaje?
Tumejuaje? Na sisi tumetembea tukafahamu hilo. Jambo la kupata mtoto ni sawa na kwenye familia inahusisha, lakini ni jambo la watu wawili. Ukute labda wao kupanga kupata mtoto kwa muda huo. Kwa huwezi kumwingilia mtu kwenye masuala ya mtoto nini, huwezi kumwingilia kwa kweli.
Kwa lakini Jux mlikuwa mnamsema sana kuhusu jambo la mtoto eh?
Kumsema ni lazima kwa sababu ni yuko kwenye mahusiano na mahusiano, ukishakuwa kwenye mahusiano kuna vitu lazima vionekane ikiwemo na mtoto. Kwa hiyo tukawa tunamwambia sana, lakini baadaye tukaona kama mwenyewe yuko serious na vitu vyake ambavyo anavifanya, tukaamua kumwacha.
Sawa, hapo hapo tuendelee. Umesema kipindi cha nyuma alikuwa anateswa na Vanessa, eh, ndiye alikuwa mpenzi wake, alikuwa anamtesa kwenye mahusiano. Ah, baada ya miaka kadhaa kidogo, hebu tupe tuendelee story, tuendelee story.
Baada ya miaka kadhaa tukaona ndugu yetu ameshahama nchi, yuko nchi nyingine Nigeria, nadhani mnamfahamu Priscilla ambaye ni wifi yangu kwa sasa. Ila kwa sasa hivi amekuwa busy sana, kumbuka familia tofauti na kile kipindi cha nyuma ambacho alikuwa na Vanessa. Alikuwa anapata muda mwingi wa kukutana na familia, kuongea, kutoka. Lakini sasa hizi imekuwa sio rahisi kama ilivyokuwa zamani.
Kwa nini labda unahisi?
Ndugu yetu sisi amesharogwa.
Kwa nini? Ah, ngoja kwanza. Hem, ngoja. Nyinyi mmejuaje?
Tumejuaje? Na sisi tumetembea tukafahamu hilo.
Umesema baada ya kuhama nchi ikawaje?
Ikawaje yani mahusiano tena mawasiliano tena kama zamani hamna.
Jambo gani ambalo alilifanya nikasema ah, mbona Jux kapunguza mawasiliano?
Baada ya kuwa na Priscilla ndo alianza kupunguza mawasiliano na sisi nyumbani.
Labda ushaitenga muda wako kumtafuta, maana kama yuko Nigeria, maanake kumpata kawaida inakuwa ni changamoto kidogo. Mostly watu wanatumia WhatsApp, voice call na video call. Je, kiupande wako ushaitenga nafasi au muda wa kumpigia kaka na kuweza kushika simu?
Nimempigia sana, nimemtafuta sana, lakini unajua mtu akikutafuta hata kama ulikuwa bize ukaona kwamba nilitafutwa, si lazima umtafute.
Call.
Lakini hilo jambo sijaliona kwa ndugu yangu, labda yuko bize sana. Siku akiacha kuwa bize atatutafuta.
Kwa hiyo baada ya kuhama Nigeria alikaa kwa muda gani Nigeria?
Nigeria yupo mpaka sasa Nigeria.
Naongelea kabla hajampata Priscilla, labda je, Nigeria alienda kwa ajili ya kupata mwanamke au alienda kikazi? Aliageje familia?
Alituambia anaenda kikazi.
Cha kushangaza na akapata na Nigeria.
Ndio.
Tunaona Jux ameweza kudhoofika mwili eh? Picha zinasambaa mtandaoni. Jux wa zamani sio Jux wa sasa. Hii kama familia mmekaa chini mkaliongeaje?
Kwa hilo jambo lazima akonde cha kwanza, kwa sababu akili yake ina focus sana na yule mwanamke. Alafu unajua ukikaa sehemu ukipata amani ya moyo ndio kila kitu. Pale hamna amani ya moyo. Hamna amani ya moyo, ndio maana ndugu yetu anazidi kupungua kwa sababu mawazo, furaha haiwazi peke yake, anawaza kitu hiki nikifanya na mtu fulani. Kwa hiyo ile inapelekea kumkuta hali yake ya mwili inakuwa dhoofu, kwa sababu anapelekeshwa. Tunajua, lakini ndio hivyo.
Kichwa kivipi labda eh?
Wewe mfano una maamuzi yako, afu ukaja ukamletea mwenzio hayo maamuzi akakatalia, yaani unakuwa hauna uhuru wa kuchagua kitu ambacho unakitaka.
Vipi kuhusu haya masherehe? Unahisi Jux anatoa wapi pesa? Kwa sababu masherehe yamekuwa mengi. Tunaona kwenye ndoa yake alifanya sherehe zaidi ya tatu. Nyie kama familia eh? Unahisi Jux anatumia pesa zake binafsi, anatoa wapi pesa au ni mke wake?
Lazima apambane yeye mwenyewe. Sasa unajua kule ni Nigeria, ni Nigeria. Lazima achangamke. Si ametaka mke Nigeria.
Ngoja kwanza, anapofanya hivi yote, je, familia anaikumbuka?
Hapana, mi toka amekuwa na huyo Priscilla hajawahi kumtafuta. Sema kweli. Hajawahi kukumbuka nyumbani.
Kuna sentensi hapo umesema kwamba Jux labda kuna kitu amemfanyia. Je, mlithibitishaje kama kweli kuna kitu amefanywa kama familia? Je, mshawahi kwenda kwa wataalamu labda au kwa wachungaji mkaambiwa? Hii imekaaje kama familia?
Na sisi tulienda kwa wataalamu na sio wachungaji.
Kumwangalia ndugu yenu
Maana sio hali ya kawaida.
ilikuwaje? Yaani kama familia mliongea nini? Yani je, mlishauriana? Hem, nipe story yani jinsi mlivyoongea mpaka mkaenda kwa wataalamu. Labda kuna siku mlikaa mkaona hivi na hivi, au ni kabla, ni baada ya kuona hizi picha au kabla?
Tulianza kulijadili kabla na baadaye tukaona haya matukio ambayo yanasambaa saa hizi kwamba ni yalikuwa ushirikiano wa familia kama familia ulikuwa haupo. Maana tukaamua hili jambo tulibebe ndugu kama ndugu, tuone jinsi gani ya kufanya, ila mpaka saa hizi hatujapata mwafaka wote, ila tunatarajia kupata huo mwafaka sababu tumeshaenda sehemu tofauti tofauti.
Kwa hiyo ndugu yenu kabisa amerogwa maana yake,
Eh, amerogwa.
na ili kumnasua inabidi aje Tanzania, na Watanzania wanapiga kelele aje Tanzania. Je, nyie kama familia mmepata wasaa kuongea naye arudi?
Kuongea naye hatujaongea naye, lakini kurudi lazima arudi. Kama alivyochukuliwa hapa kupelekwa Nigeria, basi atarudishwa hivyo hivyo.
Wakati anaondoka hamkuweza kumpata maneno ya usia kuhusu Nigeria jinsi ilivyo yenyewe kama yenyewe, na hisi Nigeria wengi wanaijua inasifika sana kwa uchawi na ushirikina. Hamkuweza hata kumsihi kaka yenu?
Tulimsihi kwa sababu alisema anaenda kikazi, tulimsihi, watu wakatoa baraka zao, lakini alivyorudi alirudi na mwanamke.
Wakati anakuja kumtambulisha aliface familia, alitambulisha kama familia au alitambulisha kishikaji? Kuna ile kutambulisha akaita ndugu jamaa nini, eh? Au alitambulishaje bwana Jux?
Alikuja kumtambulisha kwenye familia.
Tunaona urafiki wa Jux na Diamond kidogo umedhoofika, umepungua. Hii imekaaje kwa upande wenu? Mmeona nini mbali?
Urafiki wao toka alivyokuwa na Priscilla ndo urafiki wao umekata mazima, kwa sababu alikujaga kusema kuwa mwanamke wake amemkataza kuwa na urafiki na watu fulani hivi ambao akiwemo na Diamond.
Kwa kama familia mnahisi nini kwa Nigeria kinaendelea kwa kaka yenu? Sababu mambo kibao yanatokea, kakatazwa mara hiki mara amekonda. Mnahisi nini kwa ujumla?
Kitu ambacho sisi tunahisi kwa kaka yetu ni huko tu kuchotwa akili, yani kurogwa, kwa sababu amechotwa akili na sisi lazima tupambane, hatuwezi kuruhusu ndugu yetu akaishi mazingira hayo, na ukimwangalia ana pesa, anajiweza, anaweza akakaa ukapata mwanamke mzuri ambaye akaishi naye.
Una kipi cha kuambia bro, eh? Huko alipo inaweza ikamfikia, una lipi la kumwambia labda kama mdogo wake?
Cha kumwambia mimi cha kwanza, kwanza arudi nyumbani, sababu kila mtu akipataga majanga, matatizo, ana amani, anadhoofika kama hivyo, lazima arudi nyumbani kwanza, kumbuke nyumbani.